Ndio unaitwa nani? Hmm? Elvis.
Isaac.
Wewe ndio unapata kipaimara
Eh.
leo? Leo unasemaje? Unajisikiaje leo? Nasikia furaha. Unawaambiaje wazazi kutokana na tukio la leo?
Nashukuru.
Nashukuru nini?
Kwa kunipeleka kipaimara.
Peleka kipaimara.
Eh.
Unasomea wapi shule?
Kemps.
Kemps.
Eh.
Sasa wazazi unawaambia nini kuhusu jinsi wanavyokusomesha? Nawashukuru angalau. Huwezi kuwashukuru angalau wazazi wanavyokusomesha nini?
Naweza.
Sasa sema sasa.
Nashukuru wazazi kwa kunisomesha hadi hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa kuwa niambia kusoma.
Na unawaambiaje wadogo zako ambao uko nyuma yako?
Nilikuwa nawahimiza kusoma kwa bidii.
Soma kwa bidii.
Eh.
Asante sana.
Leo hii nimesimama ni kwa neema ya Mungu, si uwezo wangu. Na kula nao matajiri ni kwa neema ya Mungu, si uwezo wangu. Siwezi kujisifu kwamba ni uwezo wangu. Haya yote yamefanyika kwa neema tu. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote. Nakumbuka mwanadamu mimi nilikuwa dhaifu, Mungu kanitoa kwenye hali duni kaniweka hapa. Yanipasa mwanadamu kumshukuru Mungu kuniweka hapa leo, wanishuhudie mataifa kote duniani. Wala mimi siwezi kujisifu kwamba ni uwezo wangu. Haya yote yamefanyika kwa neema tu. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote. Neema hii isinifanye nikadharau watu, nikawaona wasio na kitu hawafai kabisa. Yanipasa mwanadamu kumshukuru Mungu kuniweka hapa leo, wanishuhudie mataifa kote duniani. Wala mimi siwezi kujisifu kwamba ni uwezo wangu. Haya yote yamefanyika kwa neema tu. Ni Bwana.
Ambia unajisikiaje leo tukiwa tunajiandaa kwenda kanisani?
Najisikia faraja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya binti yangu kwenda kupata komunio na kijana wangu kwenda kubatizwa.
Unawasii nini watoto wako?
Wamshike sana Mungu.
Ndio.
Wamshike sana Mungu ndo kila kitu katika maisha yao.
Kuna lolote ambalo unaweza ukamshukuru hata Mister?
Namshukuru sana mume wangu sana sana, na tena hapo nadhani umenigusa. Namshukuru sana mume wangu na nampenda sana, namshukuru kwa kutujali, kwa kuipenda sana familia yake. Hicho tu ndo nachomshukuru, anaipenda sana familia yake na anajali.
Asante sana.
Mungu wangu amefanya yote, ni Bwana Mungu wangu amefanya.
Kwamba ni uwezo wangu, haya yote yamefanyika kwa neema tu. Ni Bwana Mungu wangu amefanya yote, ni Bwana Mungu wangu amefanya yote.
Siku ya Bwana ambayo ndani yake tutakuwa na ushirika mtakatifu, tutakuwa na tendo la kubariki watoto wetu wa kipaimara, tutakuwa na ubatizo. Ibada hii ianze katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu ni rafiki yetu, beti moja. Jinsi tulivyosimama kwa unyenyekevu, tutulie na kuomba. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu kwa mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, na ili tuweze kutubu dhambi zetu kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu wa pekee, na tupate kuwa katika neema ya Utakatifu. Utusikie kwa njia ya Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Fungueni mioyo yetu tumungamie Mungu dhambi zetu, kwa pamoja tuungame tukitumia iliyoungama mara nne katika vitabu vyetu vya kumwabudu Mungu wetu. Kwa pamoja tuungame kusema: Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu.
ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Amen. Wapendwa katika Bwana, ungamo hili likiwa ni la kweli na kwa moyo wote kusema.
Tusikie aya ya siku. Siku ya Bwana yaja katika Majilio, nayo yasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, twakusihi utujalie tutazamie kwa furaha kuja kwako Mwokozi wetu, ili tuokoke kwa msaada wako katika maisha haya, na kwa ukarimu wako tupewe thawabu ya furaha ya milele kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Aliyeandaliwa kusoma somo.
Nitasoma somo la kwanza linalotoka katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi 7. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane kwa watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amina.
Kwaya vijana kwa kwanza.
Umetayarishwa sana, umepambwa sana, unametameta, mji wa dhahabu, oh, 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 mlango wa lulu. Tutaingia Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, umetayarishwa sana, umepambwa sana, unametameta, mji wa dhahabu, oh, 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 mlango wa lulu. Tutaingia Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu. Mji mzuri, mji mzuri, Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu, Yerusalemu, tuingie Yerusalemu. Mji mzuri, mji mzuri, Yerusalemu.
Tunalipata kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 23 hadi 25. Injili yetu inapatikana kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 23 hadi ule wa 25. Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita Jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana walivyomwagiza, akachukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Wapendwa washirika, tuketi. Wimbo namba 117, 167, beti la kwanza tu. Mara ya pili wawe viungo vya Kristo na warithi wa ufalme wa mbinguni. Jinsi tulivyosimama kwa unyenyekevu, tutulie na kuomba. Ee Mwenyezi Mungu uliye mchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, tunakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo, na kwa njia ya ubatizo wapokee wao katika ujamaa wa Kristo, wadumu katika imani, waokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano la neema, wakaifikirie ile ahadi ya uzima milele uliyotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba umepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kama ndivyo, mjibu mkitumia ule ukiri wetu kwa kukiri imani yetu ya Kristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni. Niombe sasa, wapendwa washarika, nanyi msimame, tuungane pamoja na wazazi tukiri imani yetu ya Kristo kwa pamoja, tukiri tukisema: namwamini Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Asante wapendwa washirika, niwaombe tuketi.
Yote najitoa kuwa wako, Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kutumikia kwa bidii hata nitakapokufa. Amina.
Je, wazazi na wadhamini mnaahidi mbele ya usharika huu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Kama ndivyo, semeni kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Wapendwa washarika mlioketi, ninawauliza ya kwamba mtakuwa waaminifu katika wito wenu kwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine katika usharika wetu na katika mtaa wetu wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ndivyo, semeni kwa msaada wa Mungu tutakuwa. Tuombe. Ee Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwake mwana wako katika mto Yordani akawa mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wa kweli, jalia Adamu wa kwanza aliyemo katika watoto hawa azikwe na mtu mpya aonekane, kwa kusihi.
E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa. Tunaombea watoto hawa, wape uwezo na nguvu za kushinda shetani, dunia na mwili, twakusihi. E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa. Umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe na Roho Mtakatifu wako na wema wako mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako wa milele kwa rehema yako twakusihi. E Bwana, twakuomba wapokee watoto hawa. Amen. Bryson Mberwa nakubatiza katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bryson Mberwa, Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake nami nakutia alama ya msalaba usoni na kifuani. Toa alama hii ukumbuke ushindi wa Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, ili usione haya kukiri imani yake Yesu Kristo mwenyewe aliyesulubiwa kwa ajili yako, uwe mtumishi na shahidi wa Mwokozi wako mpaka kufa. Ee Mungu, twakuomba umpe mtoto huyu Roho Mtakatifu wako na mwimarishe kwa wako daima. Amen. Tushukuru. Tunakushukuru kwa moyo Baba wa rehema, kwa kuwa umewajalia watoto hawa kuzaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu wako na kuwachagua wewe wako na kuingiza katika kanisa lako takatifu. Tunakusihi walinde, uwasaidie waweze kuyashika hayo mema yote waliopewa leo na kudumu nayo. Neno lako liwamulikie na liongoze katika uchaji wa jina lako takatifu. Mwishoni wape fungu lao la mbinguni ulioahidia pamoja na watakatifu wote, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Kwa pamoja tuombe tukisema: Baba yetu wa mbinguni, sisi sote tuliobatizwa tunakuomba tujalie tusipoteze neema ya ubatizo wetu, bali tudumu ndani yake katika imani, udhabiti na utii wa neno lako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu
Julikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wiki iliyopita tulikuwa na shabaha iliyosema aliyemtangulia Bwana, aliyemtangulia Bwana, na tulitafakari na tukaona aliyemtangulia Bwana alijulikana kwa jina la Yohana Mbatizaji. Huyo ndiye aliyemtangulia Bwana. Na leo tumepewa ujumbe mkuu unaosema Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Tunajiuliza ni Bwana yupi anayetajwa? Huyu ndiye Bwana Yesu Kristo, huyu ndiye anayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafahamu kuwa Yesu alizaliwa, unabii ukatimia. Sasa unabii uliobaki ni kuja kwa Yesu Kristo. Hilo ndio jambo kuu tunalolitarajia, kuja kwa Yesu Kristo. Na Yesu anakuja. Tunajiuliza, Yesu anapokuja au Yesu anaporudi, tunajiuliza swali, atatukuta katika hali gani? Atatukuta katika hali gani? Lakini swali la pili la kujiuliza, Atatukuta hali ya kuchoka au kukata tamaa? Na swali la tatu, atatukuta mioyo yetu tumeisafisha? Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kujiandaa, ni kipindi cha kusafisha mioyo yetu, ni kipindi cha kufanya matengenezo na jinsi walivyotegemea Mungu. Kwa hiyo Paulo aliyowaandikia Wafilipi alikuwa anawafahamu vizuri kwa imani na jinsi walivyotegemea Mungu. Aliwapa ujumbe wa matumaini akiwaambia, aliwataka wasikate tamaa. Ndio jambo la kwanza ambalo Mtume Paulo anawaambia Wafilipi, wasikate tamaa. Lakini jambo la pili, anawataka waendelee kumtegemea Mungu. Na jambo la tatu, aliwataka kudumisha upendo wa kindugu. Na jambo la nne, aliwataka kuishi maisha ya sala na kumshukuru Mungu. Hayo ndiyo Mtume Paulo aliyowaambia Wafilipi. Na tafakari wakati wetu tulio nao, Yesu anarudi. Hatujui siku wala saa atakayokuja. Hatujui siku wala saa Yesu atakapokuja. Pamoja na kuendelea kumsubiri Yesu, zipo changamoto nyingi tunazokutana nazo. Zipo changamoto nyingi. Ukiangalia dunia nzima, hata kama mvua zinanyesha, hata kama tunaona kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pamoja na hayo njaa imeikumba dunia. Lakini changamoto nyingine tunayoiona ni jinsi mabadiliko ya hali ya hewa jinsi yanavyobadilika kila wakati. Uliza Yesu atakaporudi, na kweli hizo changamoto zitakuwa zimeisha? Hayo yote Mtume Paulo anatuambia hata sisi leo kwamba haja zetu tulizo nazo tumshirikishe Mungu mwenyewe. Na jambo jingine analotuambia Mtume Paulo, tufurahi siku zote. Siku zote tuonyeshe furaha, tuonyeshe furaha. Hata kama kuna changamoto ambazo nimetaja hizo, siku zote tuonyeshe furaha zote. Furahini siku zote, hata kama uko kwenye huzuni, hata kama uko kwenye mashaka, hata kama uko kwenye wasiwasi, furahini siku zote. Na hapa nikaona niwaambie sisi sote ambao tumesali leo, na hapa nikwambie nikutie moyo, raha jipe mwenyewe. Wenyewe wanaokuwaga na mambo mengi wazungu, akiona kwamba sasa raha inataka kupotea, wenyewe wazungu wao wanapanda maua kwenye sehemu zao, bustani, wanaweka maua. Kwa hiyo anapoona kwamba sasa dalili inaingia kupoteza raha, anaingia kwenye maua, anazunguka, anajikuta vile ambavyo anavyokuwa navyo vimemzunguka vinapotea, basi raha inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukienda nyumbani kama hauna sehemu, hauna maua, panda maua. Ukiona kwamba raha inataka kupotea, hebu zunguka kwenye maua yako, usikie ile ladha na maua jinsi yanavyopendeza, najisikia hiyo raha inarudi. Tunawawekea mikono, wanakuwa Wakristo kamili. Naomba niseme ujumbe mzito kwa kipaimara. Bwana asifiwe. Wana kipaimara mpo mnaohitimu leo? Mbona sauti zenu zimenyong'onyea? Wana kipaimara mpo? Wana kipaimara mpo? Leo mnabarikiwa, mnakuwa Wakristo kamili, maana mtaagizwa kulitumikia kanisa. Mtakuwa wahudumu, mtakuwa wazee, mtakuwa wainjilisti, mtakuwa wachungaji, vyote mtatembea navyo. Lakini pamoja na hayo, hivi havitatokea endapo leo mtabarikiwa kwamba sasa mnakuwa Mnavua majoho haya jinsi mnavyopendeza, mnayavua, mnaenda nyumbani, mnaenda kukaa nyumbani, mkafikiri kwamba hayo mengine yote yatakuja kutokea. Hayawezi kutokea. Bwana asifiwe. Hayawezi kutokea haya niliyosema. Hata mimi ambaye nimesimama mbele yenu kutokea nikawa mchungaji, si kwamba wamenitoa huko kijijini, muda wote nimekaa kanisani. Bwana asifiwe. Muda wote nimekaa kanisani, nimeimba kwaya, nimetumika mpaka sasa natokea, yani nikiwa ni mchungaji. Kwa hiyo nawaomba leo mnapobarikiwa, msiende nyumbani mkafikiri kwamba sasa Ukristo umekamilika. Hapana, kila wakati muonekane mkiwa kanisani. Ya nyumba akawa kufuli, na kwa kweli hawezi kujua kanisa, hawezi kulijua. Na matokeo yake, kuna mahali tulipotembea hizi ziara za nyumba kwa nyumba, wakati tunashuhudia mambo mengi tunayaona. Nikaingia katika nyumba ya Mkristo mmoja, lakini sio Ibuka. Najua sisi tumefanya ushemasi sehemu tofauti tofauti. Nimekaa kule Kilimanjaro na Wakristo tofauti tofauti, lakini kuna mahali nilipoingia hizi ziara za nyumba kwa nyumba, ni Mkristo ambaye amebatizwa, amepata kipaimara, amefunga ndoa, anajua taratibu zote za kanisa, lakini tunapiga hodi, milango amefunga, anatuchungulia dirishani. Tulipopiga hodi akatuona, akazunguka nyuma ya nyumba, tukamwona anaingia ndani ya kibanda cha kuku, anajificha. Sasa unajiuliza huyu ni Mkristo wa namna gani? Sisi tumekuja na baraka hapo nyumbani, tuimbe na tusali pamoja, lakini Mkristo ndio wa kwanza anakimbia, yani kuingia kwenye kibanda cha kuku tena, yani kila wakati mahudhurio yanashuka yanashuka na yanashuka. Tunajiuliza kwamba wanaenda wapi? Si kwamba umeenda vyuoni au umeenda wapi, wengine wako vijijini, lakini tunajiuliza mahudhurio kila Jumapili yanashuka, au tunaowabariki kila mwaka kila mwaka wanaenda wapi? Ndio swali la kujiuliza. Lakini nimefanya utafiti nikapata nusu, bado naendelea kufanya utafiti kupata na ile nusu yake. Ni kwa nini au tunaowabariki au tunaowabatiza hawaji kanisani? Ndio swali kuu la kujiuliza. Kristo tunaowabariki leo kipaimara, kila inapofika Jumapili, inawezekana wewe ni mgonjwa, inawezekana yale ukawa ni mgonjwa, hicho kitakufanya kiwe kisababishi kikuu usije kanisani, lakini una nguvu zako zote, una akili zako zote, uje kanisani.
Wazazi waliopo tuombe wasimame. Wapendwa wazazi, tunawapongeza sana. Tunaamini katika safari ya mwaka mzima ya sisi kuendelea kuandaa kundi hili, mmekuwa na sisi bega kwa bega. Na sasa mchungaji amesema baada ya wao kubarikiwa, tunaomba sasa ninyi muendelee kuwa jicho la watoto wetu hao, kuhakikisha wanaendelea kwenda kanisani, sio kwamba wakimaliza imeisha. Nisipomwona mtoto ninamuuliza. Kwa hiyo tuwaombe wazazi mjitahidi kuendelea kuwakumbusha kila mara ili watoto waendelee kufika kanisani. Lakini pia mchungaji ametukumbusha kuingia kwenye kwaya, waingie kwenye jumuiya, basi kanisa letu liendelee kusonga mbele.
Mungu uliopokelewa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa wana wake Mungu katika ubatizo mtakatifu. Katika ubatizo huu ninyi ni washarika wa kanisa lake takatifu. Leo umesimama hapa kuthibitisha ubatizo wenu na kukubali kuwa washarika wa kanisa. Kwa hiyo ninawaomba mkiri wenyewe Imani ya Kristo ambayo kwayo mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Je, waamini ya kuwa Yesu Kristo amekufia na kufufuka kwa ajili yako? Jibu kwa kusema ndiyo, naamini.
Ndiyo, naamini.
Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Jibu kwa kusema ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, waamini Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Ujibu kwa kukiri imani ya mitume.
Naamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Je, mnamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote? Sasa semeni ahadi ya ubatizo.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amina.
Agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi uwajalie kudumu katika imani yetu ya Kristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Wajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri njema na kushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi ya neema yako na kuishi katika kito cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali wafikie mwisho mwema, kuishi nawe daima, kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Usikie maombi yetu. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Antidius ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afike uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Aibet ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afike uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amina. Usharika huu na kukiri jinsi mnavyoamini na kuwa mmebatizwa katika jina la Kristo. Basi mimi nawatangazia kuwa nayo ruhusa tangu sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Niwakumbushe ya kuwa kila mara mwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli, kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa ushindi na Kristo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa washarika, wapendwa katika Bwana, ninyi nyote ninawasihi msiwakwaze hawa ndugu zenu, bali wasaidieni kuwa waaminifu, wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja Kikristo katika upya wa Kristo. Bwana atusaidie sisi sote. Tuombe yale maneno ambayo yana wino mweusi, tuyaseme sote kwa pamoja.
Ukurasa wa 376. Mungu Mwenyezi, kwa ajili yake Kristo. Ukurasa wa 376. Utukubali sisi wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa upendo lako kuu hapa duniani. Mwakubali ndugu zetu hawa kuthibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba wape nguvu kimwili na kiroho, ili wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amina.
Tayari wameshakuwa Wakristo kamili. Mchungaji ameshawatangazia mamlaka ya kushiriki chakula kitakatifu, lakini pia na kupewa wajibu katika kanisa letu. Niwaombe sasa, tutatumia dakika chache kwa ajili ya kumbukumbu, kupiga picha. Tutaomba darasa letu au wote wabarikiwa watageuka, sisi viongozi wa ibada tupige nao picha. Baada ya hapo, tutatumia dakika moja moja, wazazi na wadhamini wawe tayari wa kila mtoto. Tutakapoita mtoto wa fulani, muwe mmefika. Sasa wapendwa wazazi, naomba tuketi tuingie katika utaratibu wa picha.
Ngoja ajipange vizuri.
Yesu yu karibu, na sisi tutamuona. Yesu yuko karibu, na sisi tutamuona. Bwana Yesu yu karibu, na sisi tutamuona.
Akusamehe maovu yako yote, aponye magonjwa yako yote. Akujalie fadhili na rehema. Kuja kwako ukalegeza kama tai. Na peke yake. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akae nanyi. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtumaini na kumtegemea Bwana katika maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sababu
Shukuru kwa ajili ya neno lako la uzima, barabara kimbilio wetu wa Mungu pia kuwapa nguvu jinsi ya usafiri. Lakini kipekee tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu, tunaikumbuka kuzaliwa kwake katika maisha yetu. Tusaidie, bariki, tunza katika mwili na katika roho, na kwa mapenzi yako tuwezeshe kuiona kesho, tusherehekee kukumbuka kuzaliwa kwake hata siku itakayofuata, na jina lako litukuzwe kwa Yesu Kristo mwana wa Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Afadhali.
Jina la Baba. Bwana, tunashukuru kwa uwezo wako uliotujalia hadi leo hii. Tunashukuru tumeamka tu wazima wa afya, hatukujua kama leo tungeweza kuwa hapa hivi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa kutupa maisha marefu, kwa kuwajalia wazazi wangu maisha marefu. Nakushukuru kwa jina la Baba.
Tunashukuru sana.
Mbarikiwe sana.
Amina. Na tunawakaribisha jamani, wageni kutoka Kiteto, wageni kutoka Mwanza, wageni kutoka Tabora, karibuni sana. Karibu.
Karibu, karibu.
Karibuni sana.